Mwana wese abo mpole salikho,
Mama Swahili. Kaza tu Kiswahili kidogo mama.
alikuwa mpole sana maneno yoyote, na alikuwa anafanya kibarua kuchoma choma vitu chuma, ndio ananisaidia naenda sokoni nipatie pesa papa. Sasa wakati nilikuwa kwa matanga nimekaa, unasema walikuwa wameua watoto huko, nikatoka mbio nikapata mtoto yangu wamepika ameanguka, ya ndugu yangu naye wamepika wameanguka, nikashindwa kufanya nitafanya namna gani baba. Na huyu mtoto alikuwa ananisaidia, sasa nimeshindwa, hana maneno yoyote, aongeangi. Sasa napata nakimbia mpaka hospitali, kufika hospitali nasema mama, mimi wameniua, sipone tena. Nikakasa nikasema wacha nijaribu nipeleke Bungoma. Sasa nitoka kufika amekufa.
Unataka serikali ikusaidie aje?
Serikali mnisaidie.
Haki itendeke. Haki itendeke.
Haki itendeke papa.
So the boy is 45 years old.
Alice Nas.
Alice nasambukiliswa.
Ni mtu wa makamo.
Ako na watoto yake.
Kota AK Mandefu. Ilikuwa tarehe 26. Mimi kama chairman wa ukoo nimekaribisha watu kwa boma, nikawaambia hatutaki farakas, hatutaki vitina. Lakini wakati Mheshimiwa Waluke alikuja karibu saa 9, saa 8, saa 9, akaomba anataka atoke. Mheshimiwa akamheshimu kama mheshimiwa mwenzake. Na wakati aliamka kuja kwa speech, aliposhika microphone, kitu ya kwanza anasema hii boma wananipenda, lakini huyu mtu Mandefu na ndio mimi. Na wakati anaongea hivyo, watu wake walikuwa wamevaa masks, wanafunga mdomo yote, wanakuja round nyuma yangu. Mimi nikajaribu, nikaamua, nikaingia ndani. Na wakati mheshimiwa alimaliza speech, akatoa shilingi kipunde ya shilingi 100,000, akakuja direct pale mimi niko. Mimi nikatoka. Na hao watu wake wanasonga pale mimi niko. Na ilikuwa ni mpango wanimalize, walikuwa wametarget watu wanne. Rogers Wamukota, Pepela Mandevu, Mheshimiwa Tony, Justus Chuma na Sikuku Kutuhuru Bernard. Hawa ndio walikuwa wametarget kuwamaliza. Lakini wakati walifeli kupata hivyo, walitaka waende wasukume sanduku ya marehemu chini yaanguke, ndio mkutano ikwishe. Na kukawa na resistance huko, ndio mambo ikaanzia hapo. Wakati mambo ikaanzia hapo, wakasukumana, mheshimiwa wakatoroka wakaenda. Lakini kufika tu juu kidogo, watoto wangu wanatoka na msichana wangu wanatoka nyumbani, wanakuja matanga. Kijana moja anaitwa Opili Obwana akasema mtoto ya Mandevu ndio huyo, na akamshika hadi discipline yeye. Kufika tu kidogo juu kusonga, wakasema ni mchomba yake ndio hiyo. Wakasema akatishika tena, akasukuma kwa hiyo wangwana, na ndio wakapika mtoto kiasi ya kufa. Na ndio sasa leo tuna mtoto hapa kwa mochari hapa, ile Waluke mwenyewe ndiye alisema wa discipline. Na Waluke sio mwanzo hii, tumeanza na 2007. Alituma watu wakitaka kuniua wakati tulikuwa Lwandanyi. 2015 akatuma watu ndio wakanikatakata hivi. Nina ushahidi ya kutosha, Waluke ndiye anafanya hii mambo. Kwa sababu hata mtu ile alienda akamuuliza kama ndefu peke yake ndio kamshinda kuua. Mtu kidogo tu alimshinda kumuua, na mimi ni mtu wa Mungu. So Waluke ametuchosha. Waluke kama anataka constituency, wakatie constituency kutokea Malakisi arutu huko, arulu huko juu. Sisi tunataka constituency ya Lwandanyi. Kama serikali imetushinda, sisi tujiunge na Uganda tuishi kama hatuna mtu wa kutusaidia. Yes.
The parting shot, I want to call upon the human rights. As a family, we are not rich, but we need justice for this young boy. I want to see and focus to my president. Mr. President, ulifanya wema sana kusaidia huyu Waluke, lakini Waluke pale amefika si mtu wa kusaidiwa. Yeye ni jambazi sugu, Mr. President. Anakuharibia hapa chini. Tafadhali Mr. President, as a family we need justice for our people. Tunataka haki. Nataka niangalie DCI director from Nairobi, please. Come and help us. Waluke tunajua hiyo kesi yake ni mwizi. He has no moral authority to call other people thieves.
Ni mwizi, ni mhalifu, ni muuaji. We can prove by the death of our son. Tafadhali njoo mumbebe. Tunaomba sana. Kama kuna mawakili ambao wanasaidia this family, because we know Waluke with money is CDF. This money of CDF, hata nataka niungane na Raila sana. CDF itoka kwa bunge. Hii ndio pesa ambayo inaenda kumwaga kila department. So we are calling upon our security agencies, please, can you go deeper for this investigation? Kama ni ushahidi huko wa kutosha. But tumeripoti mpaka tumechoka. Tumeripoti, tumeona sasa reporting is a cash cow for somebody. Thank you.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina anaitwa Emily Manyasi. Mume mwenye alikufa ni mume wangu. But niliambiwa tu nikiwa kwa matanga, hata sikujua kama yeye ndio amekatakata. Wakaniambia tu wamemkata kwa kichwa na wamemkanyaga tumbo. Anatabika damu, anakojoa damu. Kakimbia nikaenda mpaka Cheptais. Kalala na yeye, lakini akasema mimi niko naenda, lakini unilindie watoto vizuri. Nikamwambia but uko unasema ukweli unaniachia watoto? Akasema niko na kuachia, lakini ujipe moyo uwalinda hao watoto. Ameniacha na watoto watano. Naomba haki ikatendeke kwa sababu tulikuwa kwa nyanya, yani matanga ya nyanya, na tumepotesha tena mtu mwenye anastahili kulinda watoto wake.
Mambo yenye inauma wananchi kama mimi. Mtu anakuja kwa matanga na anakuja kuvuruga matanga badala ya kuja aliwaze watu, anakuja kutukana watu wezi, naye mwenyewe ni mwizi. Na ambapo mbele ya Mwenyezi Mungu huyu marehemu alikuwa kwa pikipiki, alikuwa anaenda kwa pikipiki, amebebwa kwa pikipiki. Na vile watu walikuwa walimuona kwa pikipiki, walienda wakamtoa kwa pikipiki, wakasema huyu ni mtoto wa mzee fulani. Tulishuhudia, hata kama kufika hapa tutafika. Hii mambo Moses Masika Wetangula, chunga wananchi wako. Huyu mtu mwizi Waluke ananyanyasa watu wa Sirisia. Tunaomba sana haki ya hii family ipatikane, na tunasema kama ikishindikana, kila matanga watu wavae helmet. Matanga gani watu wanakuja na manyundo, wanakuja manyundo na manjora? Kweli kweli ni matanga ama ni vita? Tunaomba Ruto, mali unasikia, hao wakubwa wote wa county commission mnasikia, familia hii ipate haki. Wewe enda kwa matanga na umunene na makisu na manjora, na serikali inaangalia tu, ama mko nao pamoja, tutaka tujue tupate ukweli.
Wananchi wanataka serikali iko na mamlaka ya kulinda wananchi wao. They don't want to take law by their hands. Wanataka serikali walinde. But maajabu wanauliza hii serikali iko wapi? Because Waluke anajipiga kifua anasema hakuna serikali ambayo inaweza shika yeye. Hivyo ndio kifua ya Waluke anasema. And we have now witnessed it. Kwa sababu kama kesi ya kuchoma tractor pale na Mangofulo, Waluke was involved, hata akataka kuchoma gari ya polisi, hakufanyiwa chochote. Waluke alinipiga mimi, hakufanyiwa chochote. Waluke alipiga driver Mtiembo, hakufanyiwa chochote. Waluke alikata huyu, hakufanyiwa chochote. Alikata baba yake, sasa amekata mtoto, hajafanyiwa chochote. So tunataka kuomba DCI Nairobi, ODPP Nairobi, Rais mwenyewe na Murkomen, tafadhali kujeni mbebe huyu mtu wenu muende naye. Just come and pick him, go with him. Or we declare now Sirisia ni ile nchi haina serikali, watu wajilinde kivyao. Hapo ndio tumefikia. But we don't want to go there because we have a right as any other citizen for government to protect us.